Msomaji ni Hawa Bihoga. Kwanza muhtasari wake. China yafanya luteka kubwa zaidi katika karibu na Taiwan. Pelosi azuru ukanda wa amani kati ya Korea mbili. Na UN yasikitishwa na Kongo kumtimua msemaji wa MONUSCO. Habari kamili. Taipei. China imefyatua makombora kadhaa karibu na Taiwan leo wakati ikianzisha luteka kubwa kabisa za kijeshi siku moja baada ya ziara ya spika wa baraza la wawakilishi la Marekani Nancy Pelosi kisiwani humo ambacho Beijing inakichukulia kuwa sehemu yake. Televisheni ya taifa ya China CCTV imesema luteka hizo zilianza alfajiri, zitaendelea hadi Jumapili na zitahusisha ufyatuaji wa makombora halisi katika ujia wa bahari na anga karibu na Taiwan. Wizara ya Ulinzi ya Taiwan imethibitisha kuwa makombora kadhaa aina ya Dongfeng yamefyatuliwa kuelekea maeneo ya kaskazini mashariki na kusini magharibi mwa kisiwa hicho. Maafisa wa Taiwan wamesema luteka hizo ni ukiukwaji wa sheria za Umoja wa Mataifa, uvunjaji wa mamlaka ya anga ya Taiwan na uingiliaji wa uhuru wa usafiri wa baharini na angani. Mara ya mwisho kwa China kufyatua makombora kwenye bahari karibu na Taiwan ilikuwa mwaka 1996.
Kwa sasa tujikite kwenye uchambuzi wa ripoti zetu na tuanze na mzozo kati ya China na kisiwa cha Taiwan. Wizara ya Ulinzi ya Taiwan imesema China imerusha makombora ya masafa marefu katika eneo la bahari linaloizunguka Taiwan na kulaani luteka kubwa za kijeshi zinazofanywa na China, ikizielezea kama kitisho kwa usalama wa kikanda. China imeanzisha luteka hizo kama jibu kwa ziara ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi kisiwani Taiwan. Daniel Gakuba anaeleza zaidi katika ripoti ifuatayo.
Kulingana na taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Taiwan, China imevurumusha mfululizo wa makombora aina ya Dongfeng katika maeneo ya bahari kaskazini mashariki na kusini mashariki mwa kisiwa cha Taiwan kuanzia saa 8 majira ya ukanda huo. Hata hivyo, taarifa hiyo haikueleza bayana mahali yalipoanguka makombora hayo na wala haikueleza ikiwa yalirushwa juu ya kisiwa hicho. Kutokana na hali hiyo, Taiwan imefuta safari zote za ndege kuingia na kutoka katika kisiwa hicho chenye mamlaka ya ndani. Jeshi la China pia limethibitisha kuwa limeyafyatua makombora hayo. Msemaji wa kamandi ya mashariki ya jeshi hilo, Kanali Shi Yi, amesema makombora yote yamepatia shabaha na kupima uwezo wake wa kukwepa vizuizi. Mara ya mwisho kwa China kufyatua makombora katika eneo la bahari la Taiwan ilikuwa mwaka 1996, na mara hii luteka hizi zimechochewa na ziara ya spika wa baraza la wawakilishi la Marekani Nancy Pelosi kisiwani Taiwan, ambayo China imesema ni uchokozi na uingiliaji katika mambo yake ya ndani. China hukichukulia kisiwa cha Taiwan kama eneo lake lililoasi, ikiapa kulirejesha hata kwa njia za kijeshi ikibidi. Msemaji wa baraza la mawaziri la Taiwan amelaani vikali hatua hizo za China, akisema zinaonyesha kutowajibika na zinakiuka sheria na kanuni za Umoja Mataifa. Mbali na luteka za kijeshi kwenye bahari, msemaji huyo amesema kuwa mitandao ya ofisi ya rais, wizara ya ulinzi na ya mambo ya nje ya Taiwan imehujumiwa na wadukuzi. Luteka hizi za kijeshi za China kuizunguka Taiwan zinatarajiwa kudumu kwa siku 4. Chanzo kimoja kutoka Taiwan kimeliarifu shirika la habari la Reuters kuwa kwa kipindi kifupi meli na ndege za kivita za China zilivuka mpaka wa bahari kati yake na Taiwan, na katika muda huo zana za kijeshi za pande hizo mbili zilikabiliana zikiwa karibu katika eneo moja. Pande mbalimbali zimetoa kauli kuhusu yanayojiri baina ya China na Taiwan. Mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za ukanda wa Asia Kusini na Mashariki ASEAN ambao wanakutana nchini Cambodia wamezitaka pande zote kuwa makini na kuepuka mienendo inayoweza kulizamisha eneo hilo katika mzozo. Marekani na washirika wake katika kundi la nchi saba za kidemokrasia zinazoongoza kiviwanda G7 wameionya China kutoitumia ziara ya Nancy Pelosi kama kisingizio cha kuivamia kijeshi Taiwan.
Shukran Gakuba kwa taarifa hiyo.
Phnom Penh. Waziri wa mambo Mawaziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Mataifa ya Kusini Mashariki mwa ASEAN wamefanya majadiliano leo Alhamisi, wakati ambapo China ikianza luteka kubwa ya kijeshi karibu na kisiwa cha Taiwan na kuonya kwamba hali hiyo inaweza kuzidisha mzozo uliopo. Taarifa ya pamoja iliyotolewa na mawaziri hao kutoka katika mataifa 10 wanachama inasema hali hiyo inaweza kusababisha mzozo mkubwa wa wazi na matokeo yasiyotabirika kati ya mataifa hayo. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi pia anahudhuria mkutano huo pamoja na mwenzake wa Marekani Antony Blinken, ingawa hawatarajiwi kufanya mkutano wa ana kwa ana kati yao. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell akiwa katika mkutano huo amelaani vikali hatua ya China dhidi ya Taiwan. So, baada ya ziara yake mashuhuri kisiwani Taiwan, spika wa bunge la wawakilishi la Marekani Nancy Pelosi alikuwa nchini Korea Kusini leo, ambako ratiba yake ilihusisha kutembelea mpaka wa nchi hiyo kati ya Korea Kaskazini. Afisa wa Korea Kusini amesema Pelosi aliwasili mjini Seoul jana usiku, atatembelea ukanda wa amani DMZ ambako vikosi vya mataifa hayo jirani vinafuatiliana kwa ukaribu. Atakuwa afisa wa ngazi ya juu zaidi Marekani kuzuru karibu. Atakuwa kijiji cha upatanisho kati ya Korea hizo mbili cha Panmunjom tangu rais wa zamani wa Marekani Donald Trump alipokutana na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un kijijini hapo mwaka 2019. Mpango wa silaha za nyuklia wa Korea Kaskazini ulijadiliwa wakati Pelosi alipokutana na spika wa bunge la taifa la Korea Kusini Kim Jin-pyong mjini Seoul. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka hapa DW Bonn. Kinshasa. Ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO umeelezea leo kusikitishwa na hatua ya serikali kumfukuza msemaji wake. Kwa mujibu wa barua ya serikali ambayo shirika la habari la AFP limepata nakala yake, DRC imeutaka ujumbe huo kumwondoa msemaji wake Mathias Gillmann kuhusiana na kile ilichosema ni matamshi yasiyofaa. MONUSCO imesema katika taarifa yake kuwa imepokea maombi ya serikali na kwamba inasikitishwa na hatua ya serikali ya Kongo kumfukuza msemaji wake. Barua ya serikali ya Julai 28 haikutoa ufafanuzi kuhusu matamshi ya Gellman, lakini afisa mwandamizi wa serikali aliyeomba kutotajwa jina alisema msemaji huyo alikiambia kituo cha utangazaji cha Ufaransa RFI kwamba walinda amani wa Umoja wa Mataifa hawakuwa na uwezo wa kijeshi kulishinda kundi la M23. Beirut. Meli ya Syria ambayo Ukraine imesema imebeba nafaka zilizoibiwa nchini mwake imeondoka kwenye bandari ya Lebanon baada ya maafisa nchini humo kuiruhusu kusafiri kufuatia uchunguzi uliofanyika. Waziri wa masuala ya usafirishaji alithibitisha kung'oa nanga kwa meli hiyo yenye bendera ya Syria ambayo ilitia nanga kwenye bandari ya Tripoli tangu juma lililopita ikiwa na tani 10,000 za ngano na shairi ambazo Ukraine inasema nafaka hizo ziliibiwa na Urusi, madai yanayokanushwa vikali na Moscow. Hapo jana ubalozi wa Ukraine nchini Lebanon ulisisitiza kutoruhusiwa kwa meli hiyo. Hata hivyo, mahakama iliruhusu kusafiri meli hiyo ikiwa ni siku moja baada ya mwendesha mashtaka wa Lebanon kuidhinisha kuondoka kwa meli hiyo baada ya uchunguzi kuonesha haikubeba nafaka za Ukraine zilizoibiwa. Colombo. Shirika la kimataifa la haki za binadamu la Human Rights Watch limesema serikali ya Sri Lanka inatumia sheria za dharura kuwanyanyasa na kuwafunga kiholela waandamanaji wanaodai mageuzi ya kisiasa na uwajibikaji. Katikati ya mzozo wa kiuchumi wa taifa hilo, shirika hilo limesema jeshi la Sri Lanka linataka kuzuia maandamano kupitia vitisho, uchunguzi Na ukamataji kiholela wa waandamanaji, wanaharakati, mawakili na waandishi wa habari tangu Rais Ranil Wickremesinghe alipoingia madarakani mwezi uliopita. Bunge la Sri Lanka liliidhinisha sheria ya hali ya hatari Julai 27 ikimpa rais mamlaka ya kutoa sheria kwa maslahi ya usalama wa umma na utulivu. Rais aliyeamuru kukamatwa kwa waandamanaji alisema ingawa maandamano hayo yalianza kwa amani, makundi yenye maslahi ya kisiasa yaliyateka baadaye na kugeuka ya vurugu, akitolea mfano wa uchomaji wa nyumba kadhaa za wanasiasa wa chama tawala mnamo mwezi Mei. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.